Ezekieli 36.
Ezekieli 36:26 anasema, nami nitawapa ninyi moyo mpya,
Nitawapa moyo mpya,
nami nitatia roho mpya ndani yenu,
nitatia na roho mpya wapi? Ndani yenu.
Nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu,
Nitatoa moyo wa jiwe unayezuia bubujiko uliopo ndani yenu,
nami nitawapa moyo wa nyama.
Nitawapa moyo wa nyama. Endelea mbele hapo.
Nami nitatia roho yangu ndani yenu, na kuwaendesha katika sheria zangu,
Ndani yenu, na kuwaendesha. Baada ya moyo wa jiwe kutoka, mtu anaendesheka, mtu anafundishika, mtu anashaurika baada ya moyo wa jiwe kutoka wapi? Ndani. Haleluya! Nitawaendesha katika sheria zangu. Sababu moyo wa jiwe umefanyaje? Umetoka. Asifiwe sana.
Amen.
Asifiwe sana.
Amen.
Hakuna kitu kigumu na kibaya kama mtu hataki mabadiliko, kama mtu hafundishiki. Ogopa sana mtu anayesema mimi sitishwi na mtu, mimi sisikilizi mtu. Mtu kama huyo mwogope sana, kwa sababu mtu ni mtu, unahitaji mtu kukufundisha, kukurekebisha. Wewe sio una last say. Amina. Kuna maeneo wewe hujui. Kuna watu, mimi sitishi, mimi sisikizagi mtu, mimi sihitaji mtu. Musa pamoja na kukaa mlimani muda wote, Mungu alimtumia mkwe wake Musa kumshauri. Wewe ni nani usiyeshaurika? Wewe ni nani usiyefundishika? Yaani kuna watu, mimi sibabaishi, mimi sitishi. Huyo mtu kama ni binti ukamkuta mwanaume sema mimi sibabaishi na mtu, sitishi na msikizi, usikubali kuolewa na huyo. Huyo hatashaurika. Huyo atakuwa anaitwa shindikana. Maisha ya Paulo, Paulo anasema nimepigwa mara 40 na ngapi? 49 kasoro. Kwa sababu Paulo alikuwa ni mtu mwenye kiburi, koleliki, moyo wake wajiwe, moyo usiopondeka. Sasa Roho Mtakatifu haaleti chemchem kwa watu ambao hawashuki.